Mimi naitwa Mainga Ole Kalaita, ni mkurugenzi mtendaji wa Tan Warriors Sports Academy iliyoko kule mkoani Morogoro. Maandalizi yetu sisi kuelekea Italy ni mazuri kama hivi mnavyoona. Tuko hapa departure hapo tunajiandaa kuruka kwenda kushiriki michuano ya Shirikisho la Michezo la Vyuo Vikuu vya kule Italia. Kwa hiyo zitafanyika na sisi tumealikwa kushiriki. Kuna chuo kikuu kinaitwa University of Camerino, tumefanya nao mkataba, na katika safari yetu hii tunakwenda kuunganisha vijana wetu hawa kutoka Tan Warriors na vijana wa University of Camerino ili kushiriki hiyo championship ya European Universities Sports Association.
Michuano yenyewe inategemea kuanza lini?
Michuano imeshaanza tayari, ilianza tangu tarehe 17, lakini sisi tutaanza kuwa involved kuanzia tarehe 21. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba mambo yako tayari na hivi sasa muda sio mrefu vijana wetu watasafiri kwenda kushiriki. Katika shukurani zangu pia nishukuru sana, nimshukuru sana, nizishukuru balozi zetu, nimshukuru sana Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, balozi wetu wa Tanzania nchini Italia, lakini pia balozi wa Italia nchini Tanzania Marco Lombardi, kwa sababu wameendelea kutulinki na kuhakikisha ya kwamba mipango yetu hii inakwenda vizuri. Kwa hiyo ni nguvu ambayo tumepata na haya ndiyo matokeo yake. Nawashukuru sana.
Kwa majina anaitwa Oscar Adam Paul, mchezaji wa football, mpira wa miguu. Kwanza kabisa niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Tan Warriors mpaka hapa tulipofikia. Asilimia kubwa wamefanya kazi kubwa kuweza kutuamini sisi vijana ambao pia tunaenda kuwakilisha wenzetu ambao wako hapa, tunaenda kupambana kufungua mianya ya watu wengine. Kubwa tunawapa imani wa Tanzania, hasa uongozi wa serikali pamoja na uongozi wa Tan Warriors wametuamini, na sisi pia tunawaahidi kwamba tunaenda kufanya vizuri kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Ni hilo tu.
Unajisikiaje kama kijana kupata fursa kama hii, pengine wengine hawajaipata, lakini kwa kipekee umeweza kuipata? Nini unawaahidi au unatoa wito gani kwa wengine ambao wanatamani kufika kama hapo walipofikia wewe?
Kwangu mimi ni bahati. Kwangu mimi ni bahati kubwa na pia na malengo ya kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo ni kuwasa vijana wenzangu kuwa wasikivu, kufuata kile ambacho nini walimu wetu wanatuambia na hasa kufikia ndoto ambazo yeye mwenyewe pia anakuwa amejiwekea.
Namshukuru Mungu kwa nafasi hii nzuri aliyotusaidia kupata kwenda Italy kuwakilisha taifa. Pia napenda kuwashukuru wadau wa basketball na makocha na uongozi pia kutupa fursa hii ya kutuamini kwenda kuwakilisha taifa kwa kupitia Academy ya Tan Warriors. Nachopenda kuhakikishia Tanzania ni kwamba tutaenda kushow up kwa sababu tumebeba bendera ya nchi yetu, na pia tutaenda kuwakilisha vyema, tutaenda kupambana kadri ya uwezo wetu ili mradi ndugu, jamaa, wazazi, marafiki na wafani zote za michezo kwenda kuwakilisha vizuri katika nchi nyingine.
Kocha na pia ni trainer, nafundisha timu ya Don Bosco Oratory pale Oyster Bay.
Zungumzia namna ulivyoandaa vijana wako kuhakikisha kwamba huko katika majaribio waende kufanya vizuri.
Ndio. Vijana mimi nimewaandaa katika level ya kimataifa kwa sababu level ya kimataifa mara nyingi sana huwa wanacheza sana kwenye system, kusikiliza na kufuata maelekezo, na ambao nimewachagua ni ambao wako wana hivyo vitu pia talented na hard worker. Kwa hiyo I hope wataenda kufanya vizuri huko ambako wanaenda. Tuendelee kuwaombea.
Ulikuwa una vijana wengi pale. Ugumu gani uliopata kuhakikisha unawachagua hawa, wengine wanabaki?
Ndio. Kwa hugumu kwa sababu vijana ukionao unakuwa unawajua, huyu anasikiliza, huyu asikilizi, huyu sikiliza yake siko ndogo, sikiliza yake siko kubwa, huyu defense anakimbia haraka, anarudi haraka. Unaangalia vile vitu ambavyo vinahitajika, unamfanyia assessment mchezaji. Sawa, ndio ambavyo nimeangalia. Alafu hata walipokuja ambao mimi nilikuwa nimewalenga kuwachagua, ndio ambao hata viongozi walipokuja wakaona hao. Umeona? Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Ila tu naomba vijana wengine waendelee kuwasikiza makocha wao, wawasikize na wafuate maelekezo ambavyo makocha wanasema, vitu vinakuwa rahisi.